Nashukuru uongozi wa wilaya zote kwa jitihada zao, isipokuwa tunasisitiza kwa upande wa maazimio yaliyotajwa hapa ni maazimio ya msingi sana, maazimio mawili ambayo miongoni mwa hayo yaliyotajwa yanagusa jamii kwa kiasi kikubwa mno kuliko maazimio mengine. Moja ni hilo ambalo la kuhakikisha kuwa watoto wetu, kizazi kinachoinukia, kinapata mafunzo ya dini kikamilifu, mafunzo ya sekula yasighilibu au kupoteza mafunzo ya dini. Hichi ni kilio kwa kweli cha madrasa zote na kilio cha wazazi wengi washatufata. Mimi binafsi washanifata wazazi wengi, washanifata kwa mazingira kama hayo na kuyazungumzia hayo, jinsi gani wamekuwa watoto wanabanwa kiasi ambacho hawapati nafasi za kuweza kusoma. Kwa hiyo tunaomba hili suala tuondoke nalo tukalifanyie kazi kwa upande wa wilaya. Kila wilaya tuhakikishe kuwa wanafuatilia na tuhakikishe kuwa watoto wanakwenda chuoni. Isiwe anayesema kwenye zile skuli ni mzee fulani anayekuwa na hamu ya mwanawe kuwa asome. Tunaamini wazee wote wana hamu, lakini na wazee wengi tayari washaghilibika kwenye akili zao, kama kwamba masomo ya chuoni hata akikosa hakuna tatizo. Kwa kweli ni hasara kubwa sana, ni hasara katika jamii, ni hasara katika nchi. Yaani nchi yoyote ambayo inakosa watu wake na kizazi chake kuinukia katika elimu, maana yake wamekosa uadilifu, wamekosa imani, wamekosa mambo yote ya msingi kabisa ambayo yanatakiwa yapatikane kwa watendaji. Na ndio maana kama tutadharau hili au asijalie hivyo, maana yake tutazalisha watendaji waliokosa uaminifu na uwajibikaji na uchamungu wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili tulichukue ipasavyo. Jingine ambalo limezungumziwa nalo ni jambo la msingi sana, kutunza amani katika nchi. Kwa sisi kama viongozi wa dini, maimamu, tusiwe ni washabiki wa vyama. Sisi tunatakiwa tuwe ushabiki wetu ni inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Huo ndio ushabiki wetu sisi kwenye aya hiyo na aya zote ambazo zinalenga hapo hapo. Kwa hiyo tunatakiwa sisi, na hili ndio jambo ambalo tunajivunia kiasi fulani, alhamdulillah, kwa miaka mingi toka kuanzishwa jumuiya mpaka leo hatukuwa sisi ni washabiki wa madhehebu au kugawana ndani ya taasisi yetu kwa sababu za madhehebu au kwa sababu za kisiasa. Na hapa ndio tunapoelekea, tunaelekea mwelekeo, kipindi hichi ni kizito kinachoelekea hapa mbele. Tunapaswa sisi maimamu kutahadhar na vile vile kuchukua dira yetu kutoka kwenye Qur'an na kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiwe mbali pale ambapo patakuwa panafanyika kosa la aina yote, basi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imetupa ruhusa ya kuwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Tumeona mashehe wengi na kwa kweli tunawapongeza wale ambao wamekemea na kuwarejesha watu wa siasa katika mstari uliokuwa sahihi. Kwa hiyo tunaomba sana kwa upande wa maimamu tujitahidi kwenye haya maazimio ambayo tumeondokea. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Lingine ambalo la tuligusia kidogo nayo ni sisi maimamu kuwa tayari. Tumesema unayeondoka hapa umekuja kwa niaba ya wenzio kutoka kwenye wilaya. Haya uliyachukua hapa usibakie nayo wewe nyumbani kwako au mifukoni mwako. Unatakiwa wewe uyachukue uyafikishe kwa maimamu wenzako katika misikiti na kuweza kuyajadili na kuyapangia mikakati ya kuwaendea mmoja baada nyingine kwa busara na hikma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati Walmauidhati lhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Tusije tukatoka katika mazingatio hayo, tusije tukageuza misikiti yetu sisi ikawa ni viriri vya kulumbana au kukashifiana au kukufurishana. Tunashukuru alhamdulillah, viongozi wengi ambao wamejaribu kwa miaka ya nyuma sana huko kuteleza kwenye vitu kama hivyo, tuliwaita kwenye misikiti hii, msikiti wa Mbuyuni na mengineyo, kwa ajili ya kuweka sawa. Na sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la kukufurisha Waislamu kwa Waislamu wenzao na kugeuza kuwa dini ni majadiliano, mivutano, magombano, kukufurisha, kutoa kwenye dini, kutoa kwenye sunna, kutoa kwenye hichi, kama kwamba mtu amefika pahali anajinadi kuwa yeye tu ndio Muislamu na dhehebu lake tu ndio Muislamu na wengine wote si lolote si chochote, hasabu jahannam. Allah atuhifadhi kwa kweli. Kwa hiyo tubakie kwenye mstari kwa sisi ni ummatan wahida na sisi sote ni Waislamu, tujifakharishe na kufurahia na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Uislamu wetu na sio kubaguana, sio Waislamu. Mwenyezi Mungu azidishe kutuletea amani katika nchi yetu, azidishe kutuletea uadilifu, azidishe Allah subhanahu wa ta'ala kutuondolea dhulma za kila aina. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir.